Mambo vipi rafiki? Karibu kwenye episode nyingine ya Doctor. Rafiki, nikiwa na mimi rafiki yako Dr. Juliet Seba, tukiongelea mambo mbalimbali ya afya. Katika episode hii tunaongelea sifa au tabia binafsi zinazoweza kuathiri afya yako, yaani biological determinants of health. Na tuseme kwamba vipo vitu mbalimbali katika mazingira au katika maisha yako ya kila siku ambavyo vinaweza kuathiri matokeo yako ya afya. Na kama tukiweza kuvifahamu vitu hivi, tuna uwezo wa kutumia vitu hivyo hivyo kuboresha maisha yetu na wale wanayotuzunguka. Basi leo tuongee jinsi ambavyo tabia binafsi au sifa binafsi ulizonazo zinaweza kuathiri afya yako. Kwa kwanza tuongee sifa binafsi. Tukiongea sifa ni vitu ulivyozaliwa navyo, yani jinsi wewe ulivyo, mfano jinsia yako, umri ulionao, vinasaba ulivyorithi kutoka kwa wazazi, yani genes. Vyote hivi vinaweza kuathiri au kufanya afya yako iwe namna moja au nyingine. Mfano, tukiongelea jinsia, kuna magonjwa ambayo yanaonekana kwa wanaume na sio kwa wanawake. Mfano, tukiongelea kansa ya shingo ya uzazi, ni kansa ambayo inapata wanawake kutokana na maumbile yao yalivyo. Hatutegemei kuiona kwa mwanaume kwa sababu yale maumbile ya shingo ya uzazi hayapo kwa mwanaume. Kwa hiyo kwa mtu kuwa mwanamke inampa hatari ya kupata ile kansa ukilinganisha na mwanaume. Kitu kingine kwenye sifa binafsi inaweza ikawa ni umri, kwamba tunajua mwili wa binadamu kadri umri unavyoendelea kusogea, mwili unapata mabadiliko mbalimbali. Mfano, kinga ya mwili inaweza kupungua na mfumo wa mwili au uwezo wa mwili kutengeneza nishati, ile metabolism pia inakuwa inapungua. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo kwa sababu hiyo tunaweza tukayaona zaidi kwa wazee, kama mfano zinaitwa degenerative diseases, magonjwa ambayo yanasababishwa na zile neva za fahamu kudhoofika. Vitu kama hivyo vinasababishwa na umri wa mtu. Na sifa nyingine ambayo tumesema inawezekana ni vinasaba ulivyorithi kutoka kwa wazazi au genetic materials, kwamba pale ulipokuwa unaumbika, pale yai la kiume na la kike lilipokutana likakutengeneza wewe, kuna vinasaba vilikuwa vimebebwa, kuna genes ambazo zimetokana na wazazi wako, na unaweza ukarithi genes au vinasaba ambao vikakuweka wewe kwenye hatari zaidi ya ugonjwa fulani. Na ndio maana utasikia kuna magonjwa ya kurithi, ugonjwa kama pressure, sukari au asthma, kwamba ukienda hospitalini pia watakuuliza kwamba kwenye familia yenu kuna mtu ana ugonjwa kama huo, kwa sababu ni ugonjwa ambao huwa unatokana na vinasaba fulani ambavyo ukiwa navyo ndani yako unakuweka kwenye hatari ya kuupata. Haifanyi moja kwa moja upate ugonjwa, ila wewe unakuwa na hatari zaidi ya kuupata kulingana na ukilinganisha na watu wengine. Sawa, hiyo ni kwenye sifa binafsi. Na tukiongea sasa tabia binafsi, hii ni mwenendo wako wa maisha ya kila siku. So chakula unachokula, mazoezi, lakini pia jinsi unavyokabiliana, I say jinsi unavyokabiliana na changamoto za maisha za kila siku. Kwa hiyo hizo tabia, vyakula unavyokula vinachangia sana mwili wako uweje. Kwa hiyo mtu, mfano nikupe sasa. So kwenye sifa binafsi anaweza kawa umri wake umeenda, pia ana vinasaba ambavyo vinamweka kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa pressure. Na kwenye tabia binafsi huyu mtu akawa afanye mazoezi na hali labda anakula vyakula vya mafuta mengi, huyu mtu yani ile hatari yake ya kupata pressure inakuwa juu sana. Lakini ndo ile unaweza kukuta mtu mwingine kwamba yeye tabia zake, mwenendo wake maisha kila siku, anakula vizuri, anafanya mazoezi, lakini bado anaonekana kwamba ana dalili fulani za pressure. Au anakwambia mimi nikiendaga hospitali pressure yangu inakuaga juu kidogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeambiwa tayari, nimeshauriwa nifanye ili nisipate ugonjwa wa pressure. Kwa hiyo inategemea kwamba inawezekana mtindo wake wa maisha ni mzuri, lakini tayari ana vinasaba vya ule ugonjwa. Kwa hiyo yuko hatarini, inabidi Atengeneze mwenendo wa maisha ambao utamlinda kuanzia chakula anachokula, mazoezi yake, jinsi anavyokabiliana na changamoto za kila siku, ile utulivu wa akili. Kwa hiyo tabia binafsi na sifa za mtu zinaweza kufanya yeye akawa kwenye hatari ya ugonjwa mmoja kuliko watu wengine, na pia jamii moja ikawa kwenye hatari ya ugonjwa ukilinganisha na jamii nyingine. Na tafiti zinaonyesha 25% ya hali ya mtu ya kiafya inaweza kuathiriwa na tabia na sifa binafsi, intrinsic factors, jinsi unavyokula, jinsi unavyofanya mazoezi na vile vitu vyako binafsi, umri wako, jinsia yako, vinasaba. Na wakati 75% ndio inaathiriwa sasa na jinsi ambavyo mazingira unayoishi, jamii inayokuzunguka, sijui huduma za afya zinavyopatikana na vitu vingine. Kwa hiyo wewe kama wewe una 25% ambayo ya afya yako, matokeo yako ya kiafya yanakutegemea wewe binafsi na mwenendo wako wa maisha na hali ya kwako mwenyewe. Na tukiongelea hivi vitu ndo tunakuja kufahamu kwamba kwenye afya kuna vitu vihatarishi vinavyoweza kubadilishwa na visivyoweza kubadilishwa, yaani modifiable na non-modifiable risk factors, ambazo hizi modifiable ni vile vitu ambavyo wewe unaweza kubadilisha mtindo wako wa maisha ukabadilisha matokeo, sawa eh? Vitu kama chakula, mazingira unayoishi au mazingira unayofanya kazi unaweza kuvibadilisha. Lakini non-modifiable ni vitu kama umri na vitu kama vinasaba. Huwezi kurudisha umri wako nyuma. Utakula chakula kizuri kitakusaidia seli zako zisi age, zisizeeke haraka, zisidhoofu haraka, lakini eventually unapoenda seli zinaenda zinapungua uwezo kiasi. Kwa hiyo modifiable na non-modifiable risk factors. Na kwenye afya tunashauri watu hivi vitu ambavyo unaweza kuvimodify, fanye kadri uwezavyo, vimodify, virekebishe. Vitu kama mwenendo wa maisha ni vitu ambavyo viko kwenye uwezo wako kuvifanyia kazi. Basi mwisho ni kukumbushe tu kwamba ni muhimu kujenga tabia binafsi zitakazokusaidia kutunza afya yako. Kula mlo kamili bila kusahau matunda na mboga za majani, fanya mazoezi, pata utulivu wa akili na jifunze njia mbalimbali au njia mbadala zitakazokuwezesha kukabiliana na msongo wa mawazo, kwa sababu hivi vitu vyote vinaathiri matokeo ya afya yako. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nami katika episode ya leo. Tukutane wiki ijayo. Asante sana.